Tueleze ni faraja kiasi gani kutoa pesa za mama kwenye timu ambayo imepata ushindi na kuipa heshima nchi.
Kwanza nilisema mimi sina gundu na nikija hapa ni lazima timu zinazoiwakilisha nchi hii zishinde. Kama ambavyo umeona ndio lililotokea. Yanga imecheza vizuri sana na hata ushindi wa goli 2 japokuwa ni mkubwa, lakini bado kwa jinsi Yanga ilivyokuwa inacheza ingeweza kupata ushindi mkubwa zaidi. Kwa hiyo mimi nina faraja sana kuja kutoa, hasa leo ni siku ya mwanamke duniani, ni faraja sana kuja kuwakilisha hela hizi shilingi milioni 10 kwa ajili ya magoli mawili kutoka kwa Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hivyo nimemkabidhi team captain hapa Nondo Mwamnyeto milioni 10 kwa ajili ya klabu ya Yanga ambazo zimetoka kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kama zawadi, kama ambavyo ameahidi. Mama hana mambamba, akishasema zinatoka zinatoka, au sio? Na wote mmeweza kuhesabu milioni ngapi ngapi? Asanteni sana na hongera sana Dar es Salaam Young African.
Team captain, tumepokea milioni 10 kutoka katika serikali, kutoka kwa mama, siku ya wanawake duniani. Kwa namna gani umefarijika na umezipokeaje na una lipi la kuambia wananchi?
Sisi tunasema kama wachezaji, asante mama, zawadi yako tumeichukua na tunakuahidi leo siku ya mama duniani tumeweza kuchukua zawadi hizi kwa wanawake duniani, tumeweza kuchukua hizi zawadi kwa wanawake wote. Tunasema asante mama.
Unawaambia nini wananchi?
Wananchi wajitokeza kwa wingi kila mchezo hapa Benjamin Mkapa. Nyinyi ndio wachezaji wa 11, 12. Tunawaambia kila mechi mje kwa wingi, hela tunazichukua kila mechi.
Wananchi! Wananchi! Kwa niaba ya kamati ya utendaji Young Africans tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwanza kwa matokeo ya leo, lakini pili tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa zawadi hii ambayo imeleta hamasa kwa wachezaji wetu. La tatu tunaishukuru wizara ambayo leo yuko hapa kakaangu FA. Mheshimiwa amekuja na baraka kwa wananchi. Lakini la mwisho kabisa napenda kuwapongeza wanachama na wapenzi wa Young Africans. Wananchi!
Wananchi, wananchi, kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kuzipongeza timu zetu. Wiki hii zimetupa furaha, kama jana tulivyosema kwamba hii ni sikukuu ya kina mama, na mama namba moja Tanzania ni mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Zawadi yake imekuwa ni motisha na imetuwezesha kuhakikisha kwamba timu zetu sasa hivi zimeshika sloti ya pili kwenye makundi yake. Hivyo hivyo tujitokeze kwa wingi, tumuunge mkono mama, tuwaombee wachezaji wetu wawe katika afya njema, wasipate majeraha, ili timu zetu ziende kwenye robo finali, na uhakika mwaka huu tunaweka rekodi, tunakwenda kwenye robo finali.
Namalizia na mimi kwa huku. Wananchi, wananchi, Yanga hongereni sana, wananchi hongereni sana. Tunashukuru TFF na Mheshimiwa Rais ameniambia kwamba Mheshimiwa Mwana FA, naomba nije niseme na wewe ukiwa unasikiliza. Mheshimiwa Rais anasema kwamba timu zako zikiendelea kufunga na yeye kule anazidi kunonesha mfuko. Kwa hiyo mzigo huko wa kutosha, wa kutosha, sio wa kupima. Kwa hivyo tuendelee kuziunga mkono timu zetu, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna alivyotia chachu hii na namna ambavyo Watanzania wote mmeitikia wito wake. Mama hana mbambamba, timu zikifunga mzigo uwanjani, mambo yanakwenda. Na Mwana FA kaniambia hata kosa kwenye hizi mechi. Kila laheri. Asante sana.
Bwana, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi tulichokipata. Mimi nisemee kweli kutoka moyoni, nampenda rais wa Tanzania, nampenda na mtu aongee. Rais wangu aongee chochote rais.
Wananchi!
Utaniumiza. Matokeo tulikuwa tunayajua kwa sababu mechi ya kwanza nyumbani kwao tulitoka nao sare, na mechi hizi za Afrika tunajua mtu ashinde nyumbani na sisi tumefanyia nyumbani kwetu. Kwa hiyo niseme tu kwamba riziki ya mama tumeichukua, na leo ni siku ya wanawake duniani. Niseme asante mama, ushindi tumeupata, daima mbele nyuma mwiko. Hatuachi kitu msimu huu, tunachukua vyote, tunachukua vyote. Vyote tunachukua.
Mama Samia nakwambia tunakushukuru kwa mzigo uliotupa, tunaendelea kuchukua, tunachukua na tena mzigo umefika. Mama ongea sana, wamama wote mpo juu.
Hela iko sehemu salama. Hela iko sehemu salama.
Hela imefika mahali salama.
Asante mama, asante mama.
Mama big up sana. Mama Samia unatupa raha wananchi.
Asante mama.
Injinia unatupa raha wananchi. Kazi ipo mwaka huu.
Eh bwana, tunachotaka kumwambia mama, hizi pesa ni za wananchi. Hizi pesa ni akaleta kwa ajili ya wananchi. Tunamshukuru kwa yote.
Niambie mwanangu.
Bwana, kama kawaida hii ni kuelekea robo finali. Yaani ni lazima. Kwa hiyo niwaambie tu wananchi, hii ni lazima, haina upinzani. Young Africans ndo kubwa, ndo klabu kubwa kwa sasa nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga, tujae kila mechi, tusihofu kitu chochote. Yanga hii ni ya ushindi kila mechi, tujae hapa.
Na Mwarabu akifika hapa, mama anasema kwamba kwa kweli mama tunashukuru na tutaendelea kukufurahisha. Na kuahidi huyo Mwarabu anayejitia kelele kila mechi kwamba anashinda. Hapa nchi ya Mama Samia amefika. Nyuma mwiko, Yanga mbele.
Nasemaje? Nasemaje? Yanga hii mpaka kombe tunabeba shehe wangu. Kwa Mkapa hatoki mtu. Wala makolo wamezalisha nchi, tumefurahisha nchi. Sisi tumekuja kuchinja, tunaua. Tunaua shehe wangu.